Nikakaa, mwisho wa siku roho ikaanza kuniuma, ikaniuma, nikajisikia uchungu. Basi nikamlazimisha, nikashindikana, nikafungua mlango, nikaenda kumwambia yule mama ambaye ni mama mkwe kwamba mtoto nimeletewa, lakini mtoto mwenyewe ana hali mbaya. Akaja akamwangalia akasema huyu mtoto kweli ni wa kwake, kwa sababu mtoto mwenyewe ana asili ya kufanana na baba yake. Sasa tufanyaje hapa? Liache humo ndani. Nikamwambia siwezi kumwacha mtoto, atakuja kufia humo. Sasa unataka ufanyaje? Nataka nimpeleke hospitali. Sasa unampelekaje hospitali? Bwana mtajuana wenyewe, mmalizane wenyewe, nyewe maugomvi yenu sisi tumeshayachoka. Yule mama akaingia ndani kwenda kulala. Mimi nikatoka nje na yule mtoto nikarudi naye ndani, nikamkuta yule mtu amelala na koroma, nikachukua ndoo ya maji nikamwagia. Ndoo nzima ile. Nikamwagia, kurupuka. Unanimwagia maji. Kukosa kuwa na huo ujauzito ningekupiga makofi, ningekupasua mimi. Unanimwagia maji. Nikamwambia nilikuwa nakuamsha tumpeleke huyu mtoto hospitali. Ndio akabadilisha nguo huku anapepesuka sasa. Ndio mimi tena nimemshika ule mtoto, tunaondoka tunaenda hospitali. Ni hospitali ya Kisarawe. Tumefika pale hospitali ya Kisarawe na yule mtoto ana kadi ya kliniki, ana chochote kile. Tumefika, tumeandikisha pale, tumeenda kwa daktari. Kufika kwa daktari wanampima, yani ngozi ukivuta inavutika kabisa mpaka juu. Basi baada ya hapo daktari wakamchukua, wakamtundukia drip, wakaitana madaktari na manesi. Wakaja, kwa sababu kutokana na hali yangu nilivyokuwa vile ni mjamzito, wakajua yule mtoto labda mimi ndo nimemfanya mpaka amekuwa vile, nimeshindwa kumlea, alijua ni wa kwangu. Wakaanza kunisema. Yaani kuna wakati hata kama wanasikiza hii simulizi kuna watu ambao watakumbuka kule Kisarawe. Basi wakanisema sasa yule mwanaume muda huo, wakati muda umeshaenda, pombe zilianza kutoka. Akawa amekaa kimya, achangii neno lolote. Una huruma mwanamke, huyu mtoto alikuwa mdogo, unabeba mimba. Wenyewe wakajua kwamba yule ni mtoto bado ni mdogo. Kwa hiyo mimi nimebeba mimba katika ule mtoto akiwa bado ni mdogo. Wakanisema wewe ni muuaji, iteni polisi waje wamkamate. Ulimwacha mtoto unasubiri mpaka afe. Angalia chakula. Ina maana huyu apewi maji, apewi chakula. Ina maana daktari anakadiria kwamba alikaa karibia siku 3 yule mtoto bila kula chochote wala kunywa chochote. Ndio akamwekea madripu, ndio akakoroga uji wale manesi. Basi siku hiyo mpaka pakakucha asubuhi, yule akaambiwa aondoke kwa vile mimi ndio nilale pale. Yaani watu wa kike wanakaa na wazazi wa kike, hawakai na wanaume kwenye zile wodi. Ina maana baba yake hawezi kwenda naye kwenye ile wodi, wa mama ndo wako mle. Akaondoka, mimi nikalala hospitali pale na ule mtoto. Amefika pale kesho yake asubuhi, manesi wameitana, amekuja na askari. Naanza kuhojiwa kwa nini nimeacha mpaka mtoto akawa katika hali kama ile, ndio nikamleta hospitali. Yule ndo amefika amekaa pale. Nilifikiri labda atasema chochote kwamba mimi sihusiki na yule mtoto ni wa kwake, labda atanitetea labda kwa namna yoyote. Nikaona amekaa tu kimya. Basi ikabidi mimi nianze kuambia ukweli, jamani, mimi huyo mtoto simjui. Ni mtoto wa huyo ambaye ni mume wangu. Amemleta jana usiku akiwa katika hali kama hiyo, lakini mama yake alinipigia simu akanielezea, nikamwambia vile vile mama yule alivyosema kwamba alikuwa apewi huduma, alikuwa apewi chakula cha kumlisha huyo mtoto. Kwa hiyo ameamua kumrudisha na mtoto anaumwa huyo, amemleta kwa baba yake ili afya wamzike, azikwe na baba yake. Mimi kwa huruma yangu tu nimeshindwa kulala na mtoto mwenye hali kama hiyo, nikaogopa atanifia. Na vile vile nikaona kwamba ana haki ya kuishi, labda nikimleta hospitali Mungu anaweza akamnusuru akaendelea kufanyaje kuishi. Kwa hiyo mimi nimemleta, wema wangu ndo huo. Huyo mtoto nimeambiwa ana miaka 4. Hiyo hali aliyokuwa nayo ni kwa sababu anaumwa na pia ukuaji wake ni wa taratibu, ni mlemavu. Daktari akaitwa wale walemavu. Akaja akampima pima pale, wakathibitisha kwamba kweli mtoto ana miaka 4. Ile sijui wanasema inaitwaje, tatizo lake linaitwa sijui nani Dre Milestone, wanajua wenyewe.
Sickle cell au?
Wanasema ni nani Dre Milestone, wanajua jina walikuwa wanalitamka kama hivyo. Kwa hiyo mtoto yule akaanza kupewa huduma.
Tulilala pale hospitali wiki 2. Tulivyoruhusiwa nikaandikiwa lishe, tumerudi nyumbani. Nikafanya hivyo ndani ya wiki moja, nikifika nampa lishe na vyakula na nanunua masamaki yale na wabichi namtengenezea, yani zile lishe zile. Na alikuwa anakula chakula chakula watu wawili peke yake. Alikuwa anakula. Yani basi yule mtoto ikaenda akaanza kuwa na nuru fulani, yani tukaanza kuona kumbe kweli huyu ni mkubwa. Akaanza kubadilika, akaanza kung'aa, kupendeza, yani kama kuna wili fulani. Baada ya wiki 2 mtoto yule akawa yuko sawa kabisa. Nikaambiwa akifikisha mwezi nimpeleke hospitali. Siku hiyo na mimi nikaanza kuumwa uchungu, nikaenda kujifungua. Nimejifungua huko hospitali hiyo hiyo. Nikarudi nyumbani baada ya kujifungua, siku 2 baada ya kujifungua, nikarudi nikaendelea kuwa nao wale mtoto. Nikaanza kulea kama mapacha. Sasa ikawa kila siku napeleka kliniki, nikiwapeleka kliniki nambeba huyu na mwingine anabebwa na wifi yangu mdogo mdogo alikuwa. Tunaenda kliniki. Wengine walikuwa wanaona ni mapacha kwa vile alikuwa hakana mwili, yule mtu alikuwa ana mwili ule ni ambaye ni mlemavu. Mpaka akapata nguvu kabisa. Akaanza kupewa dawa, akachoma sindano za kuimarisha mifupa na nikapangiwa na vyakula vya kumlisha ili mifupa yake iwe na nguvu. Yeye kliniki yake ilikuwa mara 2 kwa mwezi kwa sababu ya mazoezi. Kwa sababu alikuwa akilala ndo hapo hapo amelala, hawezi kuinuka. Akawa anafanyishwa mazoezi mpaka akaweza kuinuka, akafanyishwa mazoezi mpaka akaweza kukaa. Akawa anakaa kitako, yani alikuwa hawezi kukaa kama hivi. Baada ya hapo huyu mtoto ambaye amezaliwa huyu mdogo wa kwangu alianza kutambaa, yule akamwacha pale pale. Alikuja akatembea, yule akamwacha pale pale. Kwa hiyo hali ikawa ndio hivyo. Sasa mwisho wa siku ile hali ya kuishi na yule mtoto, kuna watu waliona kwamba waliamini kwamba mimi napata pesa labda kutoka kwa baba yake, wale watu ambaye ni yule wale wa familia. Kwa hiyo wakawa wananiambia, wakaanza kusema kuleta uchonganishi kwamba huyo mtoto sasa asikae naye yeye, apelekwe akae na bibi yake mzaa baba. Kutokana yeye ataweza ataleaje watoto wawili. Wakati huo mpaka yule mwingine ameshafikisha miezi 6 7 wamekaa kimya. Lakini baadaye akaanza kuona, yani nilikuwa na hela na mimi mwenyewe kipindi kile, pamoja kwamba nilikuwa na watoto wale nafanya kazi zangu, nilikuwa na mdogo wangu ambaye alikuwa ananisaidia kazi. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi zangu. Jioni nilikuwa naenda kwenye somo la sanaa, nilikuwa najifunza mambo ya kuigiza na kuimba. Maana baadaye nilivyokuja kugundua kwamba nina kipaji hicho, nikaona nijiendeleze kwa kujifunza. Kwa hiyo kulikuwa kuna shule ambayo ilikuwepo kule, nikawa naenda kujifunza kila siku jioni. Kwa hiyo wakasema kwamba tumwache huyu mtoto akae na bibi yake, wakiamini kwamba vile vitu ambavyo nilikuwa nampikia, kama wale nilikuwa namchukua samaki wa bichi, mavitu vile vya nutrition vile, nilikuwa namnunulia vingine mpaka vya supermarket nini kwa ajili ya kumuimarisha, wakiamini kwamba vile vitu nilikuwa napewa na yule mwanaume. Kumbe vile vitu mimi nilikuwa sipewi na yeye. Yeye maisha yetu yalikuwa ni yale yale ya shilingi 5,000 mezani. Isipokuwa sasa mimi nilikuwa napata pesa kutokana na mimi nilikuwa na support kwa baba, mama. Walikuwa na support. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa nafanya biashara kuuza uza nguo. Pamoja na hayo nilikuwa nakopesha na mtuma ule mdogo wangu ule anaenda kuuza. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo na maisha yakawa yanaenda. Kwa hiyo sasa kilichokuja kutokea baada ya hapo, yule mtoto akapelekwa kwa bibi yake. Sasa ule kwa bibi yake alikopelekwa, yule baba ikawa apeleki hata shilingi. Kapeleka mtoto tu, ni nyumba ni kama hapa na hapo tu karibu. Kwa hiyo apeleki chochote. Na bado mimi nikawa nachukua chakula kile nilichopika nampelekea yule mtoto kule. Kwa sababu mimi ndio mwanzo kulikuwa kuna vinaniuma kwa nini nimemchukua yule mtoto. Mama yake aliniambia maneno mabaya, alinitukana. Ila kuna wakati nikawa naona kwamba yule hana hatia yoyote. Alafu nilikuwa yaani nilikaa tu nimetokea hali ya kumpenda tu yule mtoto. Sikumchukia.
Watu wakawa wananisema sasa, kwa nini umekupewa mtoto ambaye sio wa kwako? Yaani mwanaume azae huko akuletee mtoto. Ningekuwa mimi nisingekubali. Huyu mtoto ningemfukuza, ningemrudisha si huko kwa alikompata, si amrudishe huko huko, kwa nini akuletee wewe? Yaani nilikuwa napata na maneno, hata wale ambao ni ndugu zake walikuwa wananiambia hivyo hivyo, yaani wewe una roho nzuri sana. Huyu mtoto umempokea wa nini? Utupe changamoto, ungemkataa wewe ndio ulikuwa na nguvu ya kumkataa. Sasa kama mama yake alimleta aje afe, mimi ningemkataa, ina maana hata ungepelekwa kule ni yale yale angeenda kufa tu. Kwa hiyo na yule kama Mungu alikuwa amesema aishi, hauwezi jua kwa nini Mungu alimleta kwenye mikono yangu. Basi yule mtoto hali ile ikaendelea, chanzo tukaanza kugombana sasa. Ule baba ikawa akienda akipata kazi, anaenda akishalewa ananunua vitu kwa sababu nyumbani anakuwa aachi hela kula. Ananunua kama chips sahani hii moja. Ile sahani moja anakuja anamchukua yule mtoto yule tu, anamweka pale, anampa. Na wenzake wale wanakuwa wanakatazwa. Huyu wa kwangu sababu sasa washakuwa wawili. Sasa wale mwanzo walikuwa wanaangalia ile hali, na kuna wakati na mimi pia nakuwa nakosa, sina kitu. Na wao wanakuwa wanatamani kile chakula wale. Akienda pale wanafukuzwa, saa nyingine na kupigwa. Wanangu wakawa wanakuja wanalalamika, mama unaona mbona anafanya hivi, anampenda sana yule kuliko sisi. Alafu na mimi nakuwa namjali yule, maana nimemuogesha ama nimefanya hivi. Watoto wangu wakawa, huyo mkubwa akawa anachukia kwamba kwa nini muda wote unahangaika na yule. Sisi yani baba anahangaika, yeye anakula, sisi wengine tunalala njaa, yeye anakula muda wote. Kwa afu huyu hawezi kuinuka, hawezi kutembea, hawezi kupata dukani, hawezi kumtuma, hawezi kumwambia hata aoshe vyombo. Sisi mimi ndo ninayefanya kazi. Alafu kwa nini hata kama ndio baba hauna hela, amemnunulia chipsi sahani moja, si agawanyishe, ampunguzie nusu, ampe yeye nusu, atupe sisi angalau tu na sisi tule. Kwa hiyo watu wakawa wakatengeneza chuki kwamba baba yao na mimi kwamba yani tuna Sasa mimi nilikuwa simpendelee, nilikuwa zile huduma za kwa mfano kama kuoga, kufanya nini, alikuwa ana mtu wa kumfanyia huduma zile zaidi yao, kwa sababu kwamba siku nikisema simuogeshi ni atakaa hivyo hivyo.
Mnampendelea yule.
Na alikuwa na ile kutoa ile kama udenda. Ni kwa sababu hawezi kuongea. Udenda. Kwa hiyo alikuwa anachafuka kiasi kwamba mtu hawezi kumsogelea. Kwa hiyo na mimi ikawa inanilazimu mazingira ile watu walikuwa wakikaa wanamkwepa, wanamwacha peke yake, na mimi sikutaka ile mtoto atengwe. Kwa hiyo nikawa nafanya zile kazi. Nikaenda mwisho wa siku sasa ikawa yule baba yake hela akawa hamna, ndio hivyo tunaishi maisha magumu, analewa, tunakuja tunagombana kila siku. Hali ikarudi kama ya mwanzo. Kwa hiyo nikawa napambana, naweza nikipata hela tunakula na watoto wangu, nikikosa tunalala hivyo hivyo, na yeye yuko humo humo na ndugu zake. Na kuna wakati akaanza anachukua hela anawapa ndugu zake, wanapika kwa pamoja wanakula kule. Kwa hiyo nikienda mimi chakula hamna, akienda hata watoto wangu wanapewa. Kwa hiyo mimi sio ndugu yao. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaenda, nikaona sasa maisha yasiwezi kuishi hivi. Lazima mimi, yani lazima ni maisha yangu yaendelee. Kwa nini nisimame miaka izidi kwenda niwe nimesimama tu, sina maendeleo yoyote? Basi ndio nikasema kwamba kweli mwanzo nilifanya makosa. Sasa hivi nikaja nikaacha, nikaja nikarudia tena kosa. Hii adhabu inaipata kutokana na ule ujinga wangu wa kurudia lile kosa nililofanya mwanzo. Kwa hiyo nikaamua kujipanga, nikakusanya nguvu, nikaendelea kufanya biashara zangu, natafuta hela. Nikatafuta pesa, nikapata kama 300,000 na nikaenda nyumba, nikaenda nikapanga nyumba. Ni chumba tu, kilikuwa chumba tu na kiseble. Nikalipa kodi, nikarudi, nikaja nikamwambia, nikamshauri mwenzangu kwamba hata kama tumehusika katika ujenzi wa hii nyumba, kwa sababu ndugu zako wameshakuwa wengi na wameshakuwa wanatawala hapa, tunakosa amani kwa sababu ya maneno maneno madogo madogo, huyu kakuambia, huyu kakuambia, huyu, kwa hiyo tunakuwa tunagombana. Mimi niliona ni bora kama tungeenda kukaa sehemu ya pembeni. Sina hela ya kulipa kodi, nikaacha nyumba ya nyumbani. Sawa, mimi nitawajibika katika swala hilo la kulipa kodi. Sawa. Ikafika siku ya, kwa hiyo wewe utaita gari, utafanya kila kitu, utagharamikia, ndio nitagharamikia. Sawa. Ile siku ilipofika, bwana, leo ndio ile siku yetu ya kuhama. Mimi chumba nimeshapata, nimelipia. Kwa hiyo twende nikuelekeze sehemu ambayo nimepata chumba, kwa sababu alisema nitafute kila kitu, aliniachia.
Akaniambia mimi nimegairisha, wewe kama unataka kwenda nenda tu. Mimi siwezi nikaondoka hapa nikaacha familia yangu, nikaacha wazazi wangu, nikamwacha mama hapa. Ndugu zangu, kaka yangu wote wako hapa. Siwezi nikawaacha. Na nyumba hii mimi nimejenga siwezi nikaiacha. Nikamwambia hapana. Kuna mazingira ambayo ukiishi inabidi uache vitu, sababu nyumba haimaanishi kwamba itakuwa sio ya kwako. Itabaki kuwa ya kwako, lakini kuna mambo tunatakiwa kukua kiuchumi kwanza. Hata sisi mahusiano yetu tunatakiwa kukua, hata watoto wetu tunatakiwa kukua na wasome. Kama unakuwa unakaa hapa unakosa hata hela, unakosa kukua kiakili kwamba utakaa nyumbani kwenu na wazazi mpaka lini? Tukatafute maisha huko ili tuweze kujikimu na tusomeshe hao watoto wanatutegemea sisi. Mimi siwezi. Kwanza hata wasiposoma, kama huyu wa kike nimsomeshe ili nipate nini? Akanambia wewe uliosoma una nini? Wa tofauti gani na mimi ambaye sijasoma kabisa? Basi mimi nikaona bwana, hii dhamira yangu ni dhamira yangu, haya ni maisha yangu. Siwezi kuzikandamiza ndoto zangu, kuharibu, kukandamiza ndoto za maisha ya watoto wangu, labda Mungu amewaandikia wasome, wanangu wafike mbali. Basi kama ilikuwa ni maisha ya upendo na huyu mtu na yeye hayuko hataki kuishi na mimi, na mimi nalazimisha. Kwa katika kulazimisha mimi naweza nikajinyima, labda nikajizizisha mimi kuwa na yule, lakini nikakandamiza maisha ya watoto hata kama ni baba yao. Kwa hiyo wanahitaji kuishi, hao watu wanatakiwa kusoma, mahitaji ya muhimu kama chakula tu. Alafu vile vile wanakuwa wanaumia matendo ambayo kuna vitu vingine anafanya ili uone kwamba kuna matendo mengine anafanya ili uone. Anaweza akatoka kwa na hela akaenda akampa mama yake shilingi 10,000 20, mama hiyo shilingi 10,000 utatumia kwa matumizi mengine, 10,000 utaniwekea haya.
Alafu anakwambia hana hela.
Afu anakwambia sina hela. Kwa hiyo hapa akawa anataka kutengeneza yale mabifu ya mimi na mama yake. Na mimi nimeshapata experience mambo ya kugombania sijui wako yeye kugombana nini, mimi hiyo sina. Mara nyingi nilikuwa mtu wa kujishusha, yule mama hata akianzisha maneno mimi najishusha. Sigombani naye wala nini. Kwa mimi nilivyokuwa naangalia sasa, kumbe huyu mtu ni kwamba tu hatutaki sisi. Sio kwamba hela ya kuhudumia familia yake nini hana, anakunywa pombe kupita kiasi na ananunulia watu. Anakuja pale anaacha zaidi ya shilingi 20,000, shilingi 30,000. Kwa hiyo ni kwamba tu nini? Hatutaki sisi, sio kwamba yeye ana pesa ya kutuhudumia. Kwa hiyo ina maana sisi kwa sababu watu ni wa kwake, kusema tuondoka watoto hawezi. Ndio hicho nikawa nimefanyaje, nimekigundua. Kwa basi, ananiambia kwanza mimi sina shida kusongea, analewa. Mimi hapa nataka watoto wangu tu, sina shida ya mwanamke. Ameelewa hapo. Wewe ukitaka kuondoka nenda. Mimi sina shida ya mwanamke. Mimi mwanamke wa nini? Pate gharama. Kwani mimi sina shida ya mwanamke? Mimi mamangu atakachoniambia ndio hicho nitakachokifanya. Mamangu akisema nioe na au mamangu akisema niache naacha. Nikamwambia okay, kama ni hivyo basi sawa. Sikubishana naye. Japokuwa kuna nilikuwa naumia. Ya vitu vilikuwa vinaniumiza. Kumbe hili nikajaribu kumwambia. Sasa kipindi hicho nikawa nimeshaanza kwenda kanisani. Nikawa naenda kanisani, ndo napata mafunzo kuhusu kwenye Biblia. Nikakutana na mchungaji mmoja hivi, Pastor G. Yule Pastor G ndo akawa ananielekeza, ananifundisha somo, ananiambia unatakiwa kuomba. Moyo wako unachokuambia unatakiwa kufanya, usikilize moyo jinsi unavyosema. Huwezi kuishi sehemu ambayo sio sahihi. Sasa ile kwenda kanisani ile, zile safari za kanisani ndo zikaleta mgogoro mkubwa. Basi nikaamua kuondoka pale. Akaniambia sisi hapa, mimi ni Mkristo nasali Roma ni Katoliki. Huwezi kuniambia niokoke. Na tangu sasa nimeishi naye ni miaka mingi, sijawahi kumuona hata siku moja akiwa anaenda kanisani. Mimi tu nilikuwa naenda kanisani kipindi hicho kwa sababu nilikuwa naamini tutakuja kufunga ndoa kwa ajili ya kanisani. Kwa hiyo nilisoma mpaka mafundisho yale ya Roma wanaita ukatekumeni wenyewe, nimesoma kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu mimi na yeye tuoane basi. Lakini yeye alikuwa hajawahi kwenda hata siku moja. Nilisoma mpaka mafundisho ya ndoa huko kanisani. Lakini ikawa haendi. Nikawa nahudhuria kwenye jumuiya. Kwa hiyo wale wanajumuiya walikuwa wanakuja pale kwa sababu ya kunifuata. Walikuwa wananiambia kabisa wewe ndio tunakuja kwa sababu ya wewe. Kwa sababu zile jumuiya kila Jumamosi wanazunguka familia hadi familia. Basi mwisho wa siku mimi nilivyoona mambo ni magumu, yaani hamna kitu, mabadiliko yoyote. Sina hela, mtu anatumia hela vibaya. Anakuja mtu, mimi mtu naambia mtu anaumwa, anasema sina hela. Ukishika mtu ni wa moto.
Anakuja mtu, bwana, naomba nikopeshe na redio yangu kwa fundi. Hem, naomba niazime shilingi 10,000 nikaichukua redio yangu, bwana fundi atanizingua. Akatoa shilingi 10,000 akampa mtu akachukua redio yake kwa fundi.
Huku amemwacha mtoto anaumwa.
Huku mtoto akiwa anaumwa. Basi nikawa naumia, nikasema hivi huyu kwa nini inakuwa hivi? Ana kitu gani anachokitaka? Yaani kwangu mimi anataka kitu gani ambacho nikifanye? Nikaona basi nafsi iliyokataliwa, yaani mtu kama akikukataa unajua kabisa huyu kwamba amekukataa tu basi. Ndio nikachukua tu maamuzi ya kuhama, nikahama na watoto wangu. Kwa sababu wakati nahama nisema nichukue vitu, akanambia sikiliza, utachagua kitu hichi kimoja. Kichukua vitu, chukua vyote. Watoto acha. Tutakuja kugombana tuje tuuane hapa. Na ukitaka kuchukua watoto acha vyote, chukua watoto. Na ukiniachia watoto sitaki hata uje ulete pua yako kusema unawasalimia wala unafanya nini hapa. Kwa basi ikawa hivyo, mimi nikaamua basi kama ndio umeamua hivyo basi sawa. Mimi kusema kweli nilikuwa nataka nichukue godoro nalo akaninyang'anya. Kwa sababu nilikuwa nasema kwamba basi nichukue hata godoro kule tukalale na watoto wangu kule. Akakataa kunipa godoro. Nikachukua tu nguo zangu, mapazia, basi. Nikaondoka pale nikaenda kupanga kwenye nyumba nyingine huko. Kaa nakaa kuna watoto wangu. Nikaendelea na biashara yangu ya mtumba. Biashara ile ikawa nilikuwa nazunguka mnada, yani mnada kila mnada unakuwa na tabia kutembea leo hapa kesho hapa. Nikawa nazunguka huko nauza mtumba, kwa leo nikiwepo Kimbiji, kesho nyingine nikiwepo Chanika, siku nyingine naweza nikawa hata yani hapa Mbande, siku yani sehemu nyingi tu ambazo mnada unakuwa unatembea. Sasa baada ya hapo siku hiyo mdogo wangu akaja, mtoto wa mamangu mdogo akiwa anaumwa sana. Aliumwa akalazwa hospitali. Ndio alikuwa anasaidiana naye. Tulikuwa tunalala chini. Kwa tulipofika pale tulikuwa tunalala chini. Huyo mdogo wangu akaanza kuumwa, alivyoumwa nikampeleka hospitali akalazwa. Nikaa na hela nikaamua kununua godoro. Nilivyonunua godoro tukawa tunalala pale kwenye godoro. Ule naenda hospitali nikaa nakosa muda wa kwenda kufanya biashara. Sasa sina mtu mwingine wa kumwangalia mgonjwa. Alafu natumia hela hizo za biashara na namuuguza mgonjwa. Hizo hizo hela za biashara ndo tunakula pale. Hizo hizo hela za biashara ndo nauli ya kwenda hospitali, maana ilikuwa hospitali lazima upande gari. Na watoto shule, hizo hizo hela. Kwa hiyo ikafikia mwisho wa siku mpaka nakuja kutamaki mgonjwa ameruhusiwa kutoka hospitali tuko nyumbani na shilingi 60,000 tu katika hela nilokuwa nayo. Na nguo zilikuwa zimebaki sijui kama nguo 30 au 40. Nikachukua zile nguo nikaanza kuuza mtaani, kuzitembeza mtaani. Nikaziuza, nilipata shilingi 28,000 kwenye zile nguo. Nikachanganya na ile shilingi 60,000 ikawa shilingi 80,000, 8,000 tukaifanya kwa ajili ya kula. Ile hela haitoshi kukata baro. Kwa sababu mimi nilikuwa nakata baro, yani haitoshi kununua baro na mbongo nilikuwa nanunua za blouse na tight nilikuwa nauza. Nikaanza kuhangaika kukopa ili nipate mtu wa kunikopesha hela, nifanyaje nikate baro. Ndio kuna katokea mtu mmoja akanambiaje, hiyo hela uliokuwa nayo elfu mbona nyingi, twende tukanunue matunda tuuze nani Buguruni kule. Kweli nikatoka na yule mtu tukaenda Buguruni, anaagiza matunda mkoani, machungwa tukapata kipindi kile na embe. Kwa hiyo 40,000 yangu ikawa ya embe 40,000. Aliniongezea 20,000, kwa hiyo ikawa 50,000 embe, 50,000 chungwa. Kafanya biashara siku ya kwanza tukapata faida nzuri sana. Baadaye tukaagiza mzigo mwingine. Tukapata faida nzuri sana. Kwa hiyo ikawa biashara yangu kule kwenye nguo nikaacha, nikahamia kwenye matunda. Hapo Buguruni. Nikawa nauza matunda, mwisho wa siku ule msingi ukaendelea kukua kidogo. Ukakua, nilikuwa najinyima sana ili nikuze msingi. Basi ulivyokuwa tukawa kuna kijana ambaye tulikuwa tunamwagiza, huyo kijana anaenda kuchukua, anakuja na gari zile za mizigo hizo za hayo matunda. Kwa hiyo unampa hela kwenda kununua matunda huko. Akija hapa unampa nauli tu ya kusafirishia ile mizigo yako. Mara kwanza alienda kaleta. Mara ya pili akaenda kaleta. Mara ya tatu hajarudi.
Amepotelea huko.
Potelea huko huko na msingi anao yeye.
Ina maana mfukoni nilikuwa nimebaki na shilingi 30,000 tu, ambapo shilingi na hiyo siku ndo nilisema na mimi nichanue niongeze msingi mkubwa. Maana hata meza nilokuwa namwaga matunda yangu nilipewa na mtu mwingine, aliniambia amefiwa, kwa akaniambia sasa hivi uza hapa na hapa. Nikwambie mwaga hapa ya kwako, mengine mwaga hapa mweke kijana. Kwa hiyo utakuwa unauza meza mbili, utapata hela mpaka nikirudi utakuta umesharudi kwenye hali nzuri. Huyo mtu alikuwa ni msanii ambaye tulikuwa tunafanya naye kwenye mambo ya maigizo, tunaigiza naye. Kwa hata hivyo tutaweza kupata hela tukatengeneze filamu yake. Mimi nilikuwa na story zangu ambazo nilikuwa nataka kuzifanyia kazi ya movie. Na nilikuwa na shauku kweli kufanya kazi yangu, kwa sababu tangu nilivyokuwa nimeingia nimejifunza, sikuwahi nilishawahi kufanya kazi za watu, nikawa director pale, nikawa naigiza mimi pale, nikawa nafanya za watu. Yani sasa hiki uwezo naweza kufanya kwa watu, nataka nifanye cha kwangu. Kando na shauku. Mzigo ndo ukazama huo. Ilikuwa imeshafika karibia 800,000 na yani nilikuwa nachukua gari kubwa sasa, sio vile vidogo vidogo. Maana zamani tulikuwa tunachukua gari moja tunagawana watu hata sita. Mzigo huo huo. Lakini sasa siku hiyo mimi nilichukua yote ya kwangu yote. Kwa sababu nilikuwa nishapata meza ya mtu ambaye anauza sana. Hela ikapotea. Sasa ikawa nafuatiliaje, kila nikimpigia simu yule kijana apokei. Nikienda sokoni na magari yanakuja anashusha anaondoka. Linaenda linachukua tena mzigo linakuja anashusha linaondoka, mimi wa kwangu arudi. Namuuliza yule dada ambaye alikuwa ameniunganisha yule, mimi mwenyewe nilimpa shilingi 50,000 yangu mpaka leo hajanipa. Ile issue hata ukienda polisi anaambia sasa ulimwamini ulimpa, sasa sawa umeshampa. Tumkamkamate ni wapi anapatikana sijui. Siku nyingine alikwenda kuchukua matunda Tanga, siku nyingine alikuwa anaenda njia ya kusini huku. Yaani ni mtu wa kuzunguka zunguka. Hatujui anakaa wapi. Tulimwamini tu. Na mimi kwa sababu mwanzo nilishafanya biashara, mara nimefanya biashara mara tuseme hata mara nyingi kidogo. Kwa hiyo nikatengeneza ile imani. Sikujua kwamba yule alitaka tufanye biashara kidogo kidogo, hakutaka kubwa, zile kubwa ndo zimemlewesha. Nikaanza kukaa na mgambo sokoni pale, nikimuona tu nimkamate. Hakutokea. Na alikuwa na watu wa kumwambia bwana usije. Nikawa na hali ngumu, ile shilingi 30,000 nikawa nimeitumia ikaisha. Hali ikawa ngumu. Siku Jumapili ikafika sijaenda kanisani. Jumatano nilikuwa naendaga kila siku, kila Jumatano, Jumapili nilikuwa na Ijumaa nilikuwa nahudhuria, na Jumamosi nilikuwa naenda kwenye kwaya. Kwa sababu matunda nilikuwa nauza mpaka kufikia saa 9 nakuwa na nafasi ya kufanya ibada. Mchungaji akanipigia simu kwa sababu alikuwa anioni kanisani. Nikamwambia changamoto yangu, akaniambia sisi tunatakiwa kumuomba Mungu. Haya, kipindi hicho nilikuwa naenda kanisani kama muumini tu, nilikuwa sijakubali kwamba nimeokoka. Nilikuwa sijakubali. Sasa nikakaa, nilivyoona kwamba sifanikiwi, nimejaribu mbinu mbalimbali bila mafanikio yoyote, nikaamua kwamba niwe na nani, nitafute njia mbadala. Njia mbadala niliyopata, nikachukuliwa na wenzangu tukaenda kuimba kwenye bendi. Basi kulikuwa kuna bendi moja hivi alikuwa anaimba huyu nani huyu marehemu Hussein Jumbe. Yeye ilikuwa iko Davis Corner kule. Kulikuwa kuna hiyo baa iko Davis Corner kule pale, ndo bendi ile ilikuwa inaimba pale. Na maana wale walikuwa na waimbaji wa kiume tu, wa kike walikuwa hawana. Siku hiyo mimi nimeenda, wamenijaribu. Siku ya kwanza, siku ya pili nikaimba vizuri, tukaenda tukua kwenda kuimba pale. Haya, nikaimba hapo nikamaliza. Siku nyingine nikaenda tena kuimba Banana. Kuna baa ziko pale Banana. Nikawa naimba. Sasa siku hiyo nikaanza mimi kwa nini naimba hapa? Yaani najiona kama yaani siko sawa, ninachokifanya najiona kwa yaani mbona naimba hapa? Kwa nini nakuwa siko sawa? Yaani si nafsi yangu siko sawa. Siku hiyo nikapata una bendi ya mtu ambaye namuhifadhi, tukaenda kuimba Da Live. Tukaenda kuimba Da Live.
Ukiwa kama wale back vocal wale kama
Mimi naimba tu, naimba waitikiaji wanaitikia. Siku wakati mwingine wanaimba mimi naitikia hivyo. Bendi zinashirikiana.